Ladies and gentlemen, mtazamaji wangu, sasa hivi kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi CBD inayoelekea ikulu ya rais ni mambo tofauti sana. Sasa hivi the LSK, Law Society of Kenya, wameweza kuandamana kwenye kanda ya video umeweza kuiona, huku wakidai na kuomba haki kutokana na kuuawa na watu wasiojulikana to one of the advocates anayejulikana kama Kyalo Mbobu katika eneo la Nairobi. And therefore sasa hivi inadaiwa ya kwamba the killing of Kyalo Mbobu was participated and the plan was scheduled and planned by the government. Je, ni kipi kinaendelea katika taifa la 254 hapa nchini Kenya? Ujambo na karibu, nikupekulie, nikuonyeshe yale ambayo yanazidi kujiri, nikufichulie yale ambayo yameweza kufichuliwa leo hii. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, nakuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, kucomment na kikubwa zaidi ukaweze kusubscribe, na utakuwa umenisaidia kwa sana. And to our returning viewers, thank you very much, very much for the great support that you are granting this platform. Sasa hivi mtazamaji wangu, kwenye kanda ya video ambayo nimeweza kukuchezea ni maandamano ambayo yameweza kutatizika na kushuhudiwa katika eneo la Nairobi, huku shughuli za usafiri na uchukuzi zikiendelea kutatizika hadi sasa hivi. And therefore, the reason as to why is that the Law Society of Kenya wametangaza ya kwamba the death and killing whereby one of the advocates alikuwa shoot and killed anayejulikana kama Mbobu Kyalo was done by the government. Kwenye chapisho kwenye mtandao wa Twitter ambalo limeweza kuchapishwa sasa hivi na the Law Society of Kenya linasema hivi: The Law Society of Kenya, led by the president Faith Odhiambo and the council, today held a Bubble Ribbon March to protest the brutal killing of Advocate Kyalo Mbobu. The event was powerful testament to the legal community's unwavering demand for the justice and accountability. The procession was not only to show of professionalism, solidarity, but also display of collective outreach from various sectors of Kenya society. In attendance were members of the Law Society of Kenya, including Eugene Wamalwa and SK Musyoka, CS, Isaac Hassan, chairperson of IPOA, Philip Muga, the CS chairperson, Senior Counsel Bar, Mohamed Nasri Law CS, Bafin Brewery CS, JS Kenya Commissioner Omwanza Ombati, and representatives from civil societies, all united in their condemnation of this heinous act. The march began at the Milimani Law Court, mtazamaji wangu, whereby a symbolic starting point representing the very institution of justice the late advocate served. Members marched with purpose and determination along Kenyatta Avenue, a major artery of the city, ensuring their message resonated widely. A particularly poignant moment came when the procession made a solemn stop at Town House, where Advocate Mbobu's office is located. This pause served as a time of reflection and remembrance, honoring a life dedicated to the rule of law. The march culminated at Vigilance House, the headquarters of the National Police Service. The LSK presented a petition to the Inspector General outlining the legal fraternity's grievances and prayer for action. This coordinated and highly feasible effort was more than just a protest. It was a clarion call to the authorities to take divisive action, ensure the safety of legal professionals, and bring the perpetrators of the crime to justice. Na zaidi ya yote, mtazamaji wangu, viongozi hawa wameweza kusema hivi: This coordinated and highly visible effort was more than just a protest. It was a clarion call to the authorities to take additional action, ensure safety and legal professionals to bring perpetrators of this crime to justice. The presence of such a diverse and influential group and underscored the gravity of the situation and the community's resolve to see the rule of law upheld. The society immensely appreciates the membership for the solidarity and support. Mtazamaji wangu, ni chapisho ambalo limeweza kuchapishwa kwenye mtandao wa X ama Twitter, huku sasa hivi wakiomba ama the LSK members wakitangaza na kuomba serikali kuweza kuchukua hatua kali za kisheria kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuhusika katika kifo cha Mbobu Kylo wanaweza ama wanashtakiwa na kukamatwa, to be held responsible. And therefore, we have seen so many politicians, including Eugene Wamalwa, was there. Hebu niseme hivi, what is the reason or what was the reason as to why this man was shot and killed? And how did this come into a conclusion to shoot him? Because yule ambaye aliweza kumpiga risasi alikuwa katika pikipiki. On the other side, this is a planned strategy. This is a planned deal. And the government knows. Ladies and gentlemen, I feel that hata kama wataweza kuendelea kuprotest and demonstrate in Nairobi CBD, still there will be no justice to these people because the government knows well what is doing. Na huenda amekuwa tisho kubwa sana Bob Kylo katika serikali ya Kenya Kwanza. Na siku zote, mtazamaji wangu, nataka nikufahamishe na ujue hili. There is no day somebody from nowhere can come along na akushoot. That will never happen. This will happen only by the time umechunguzwa, umejulikana mahali ulipo, and they know where you are. That is the time they will now get you. And that is what happened to Mbobu Kylo. Je, do you think these advocates, especially the LSK members, are going to find justice? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our episodes and videos, and remember to subscribe, commenting, sharing and liking our videos. Thank you very much and let's meet in our next video.